Jambo na karibu Matukio Daima Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na watu wawili wafariki dunia, 12 wajeruhiwa katika ajali ya basi la Classic na lori Iringa.
Vilevile tumepokea maiti mbili. Wote katika hizo maiti mbili nasikia walikuwa ni madereva wote, mmoja wa lori, mmoja wa basi.
Waziri Ndejembi akerwa na mwenendo wa mradi wa umeme Malagarasi.
Nukta tano za hapa, lakini kwa mwenendo anaoenda nao mkandarasi huyu hauridhishi. Sasa tunawataka kwanza TANESCO.
Wizara ya Afya yaomba bajeti ya shilingi trilioni 1.8.
Ni kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 800 milioni 262 na 58,000.
Serikali kuimarisha ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya maji.
Fursa ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaenda kujengwa kwa mifumo iliyo rasmi na mifumo ambayo ni endelevu.
Habari za wakati huu popote pale ambapo unatutazama mtazamaji wa Matukio Daima Media. Hii ni Matukio Daima Habari kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Shamia Rajabu.
Nami naitwa Frank Vegula.
Nikukaribishe uweze kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati wa taarifa hii. Katika mkoa wa Iringa ambapo kufuatia mfululizo wa ajali zilizotokea mkoani Iringa na kuua watu na wengine kujeruhiwa, wananchi wameliomba jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kufanya ukaguzi wa magari yaendayo safari ndefu ili kuzuia ajali zitokanazo na ubovu na breki.
Ombi hilo limetolewa hii leo baada ya ajali ya basi la Classic lililokuwa likitokea Zambia kuelekea Dar es Salaam dhidi ya lori na kuua watu wawili na kujeruhi wengine 19. Taarifa zaidi na mwenzetu Bedina Majinge.
Takiwa kufanyika zaidi ni umakini, umakini wa madereva wetu kufuata sheria za barabarani, na kwa sababu magari yameshakuwa mengi sana, watu ambao wanakuwa na haraka ni vizuri sana kujitambua na kupunguza mwendo na kufuata sheria za barabarani. Na tunashukuru sana wenzetu wa jeshi la polisi na hasa hawa walio barabarani wamekuwa wakisaidia sana kuelekeza mambo haya, lakini wakati mwingine mtu anapokuwa na haraka, magari yanavyoendeshwa kwa mwendo kasi, mara nyingi yanakuwa ndio sababu ya kutokea kwa ajali hizi. Kwa hiyo cha kufanyika ni madereva watambue kabisa ya kwamba sasa hivi barabara hii ina magari mengi, na hivyo hata kama una haraka fuata basi taratibu, overtake mahali panapotakiwa, lakini pia kuwe na check up ya uhakika kwenye malori kwa ajili ya mambo ya mifumo ya breki na gari kwa ujumla. Kitu ambacho kingepaswa kufanywa, madereva wetu wanahitaji kuwa waangalifu sana wanapokuwa barabarani, kwa sababu magari yamekuwa mengi sana hii barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia na Malawi, na hivyo umakini unatakiwa ili ajali hizi ziweze kupungua.
Ukaguzi, yani ukaguzi wa breki, kiwa muda wa kupumzia kama saa 12 iwe ndio mwisho. Malori wapumzike.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa, Alfred Mwakalebela, amesema kuwa ajali hiyo imetokea majira ya saa 11 asubuhi katika eneo la Mseke.
Leo tarehe 11 tumepokea majira ya asubuhi, tumepokea majeruhi ambao wamehusika kwenye ajali ya basi na lori maeneo ya Mseke, Iringa mjini. Na katika majeruhi waliofika walikuwa 13, watatu wana hali mbaya, wameumia sana, lakini 10 wamepata majeraha madogo, majeraha ya kawaida. Kwa hiyo wote wamelazwa wodini, na katika hao wanawake, katika hao ambao ni majeruhi waliozidiwa, mmoja ni mwanamke mjamzito na wengine ni wanaume. Na vile vile tumepokea maiti mbili. Wote katika hizo maiti mbili nasikia walikuwa ni madereva wote, mmoja wa lori, mmoja wa basi. Na katika hao waliopata majeraha 12 ni raia wa nchi za nje na mmoja ni Mtanzania. Wanne wanatoka Zambia, nane wanatoka Zimbabwe. Inasemekana hilo gari lilikuwa linatoka Zimbabwe kwenda Dar es Salaam.
Nikiripoti Beldina Majinge, Matukio Daima.
Tunaombea majeruhi wote, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kuweza kupona haraka, lakini pia Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amina.
Waziri wa Nishati Deogratus Ndejembi ameonyesha kutokuridhishwa na utekelezaji wa mradi wa kuzalisha umeme katika mto Malagarasi wilayani Uvinza mkoani Kigoma unaotekelezwa na kampuni ya Dongfang EC.
Kutokana na hali hiyo, Waziri Ndejembi ametaka mhandisi mkazi wa kampuni hiyo anayesimamia mradi huo Duan Longai kuondolewa katika eneo la mradi huo. Na akizungumza wakati wa ziara ya kukagua maendeleo ya mradi huo, Waziri Ndejembi amesema kasi ya utekelezaji hairidhishi ikilinganishwa na fedha ambazo tayari zimetolewa kwa kampuni hiyo kama malipo ya awali.
Zaidi ya dola milioni 20. Kazi ambazo ziko hapa, hata zile ambazo alilipwa advance haziridhishi. Hata tumetoka ndani kule tumekuja hapa hapa, mmesikia hapa anadanganya mpaka project engineer anamwangalia kwa macho. Sasa tukiendelea namna hii hatuwezi kufika. Katika dola milioni 20 alitakiwa amejenga campsite hapa. Hajajenga. Wanakaa wao tu. Wasimamizi wa mradi kawaweka mbali ili wasiwabane. Hatuwezi kukubali. Katika dola milioni 20 alitakiwa anajenga barabara ya kutufikisha site hapa Malagarasi. Hajajenga. Katika hiyo fedha kuna hiyo hata kuweka kingo kule. Hapa ameniambia kwamba hajapata approval ya consultant. Consultant yupo hapa. Ametoa approval toka mwaka jana mwezi wa 6 wa 7. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi za mradi huu na ni matarajio yake kwamba kama alivyotupatia lengo la kufikia megawati 8,000 mpaka mwaka 2030 ikiwemo megawati 49.5 za hapa. Lakini kwa mwenendo anaoenda nao mkandarasi huyu hauridhishi. Sasa nimewataka kwanza TANESCO, huyu site manager wa mkandarasi nimewataka wamtoe mara moja. Wamjulishe mkandarasi huko aliko kwamba site manager wao hapa hatumtaki. Kwa sababu amekuwa na yeye ni kikwazo. Hata maswali nikimuuliza mmeona wenyewe hajibu, hana majibu. Sasa hatuwezi kuwa na site manager wa namna hiyo. Pili, nimeagiza kufanyike audit ya ile advance payment aliyopewa mkandarasi ya dola milioni 20. Imefanya kazi gani? Sije kawa fedha ya hapa ametoa amepeleka kwenye miradi mingine. Kwa nataka tukague, na nimewapa wiki 2 ukaguzi huo uwe umefanyika, na nimepata taarifa ofisini kwangu, alafu tukae ili kuona hatua za kuchukua. Tatu, nimesema hakuna kuomba extension, na akiomba hamna kumkubalia wala variation yoyote, kwa sababu alipobidi kazi hii alijua yeye alipotenda aliweka gharama yake pale. Sasa leo kuleta hadithi za kwamba fedha hazitoshi na kutaka serikali iongeze, wakati yeye ndio aliomba tenda, hakulazimishwa na mtu, lakini wamezoea kwamba akiomba tenda ataomba kwa hela ndogo ili aingize mguu ndani. Akishapata kazi anajua mazungumzo yapo. Hapa hakuna mazungumzo. Mazungumzo ni Watanzania kupata megawati 49.5.
Tuna mkataba na mkandarasi na tumekuwa tunakumbana na changamoto kadhaa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na kwa nafasi yetu tumejitahidi kadri tulivyoweza, ikiwemo kuita uongozi wa juu kabisa. Ameshakuja makamu wa rais wa kampuni kutoka China ambaye tumepata taarifa kwamba siku chache zilizopita amekufa kwa shambulio la moyo akiwa njiani kuja huku. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Lakini waliobaki lazima tuendelee na kazi. Tumeshapokea maelekezo leo na kinachofuata sasa ni kusimamia haya maelekezo, lakini zote hizi ni za hatua. Mwisho wa siku mradi lazima ukamilike mwaka kesho mwezi Septemba mwaka 2027.
Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa ameliomba Bunge kuidhinisha bajeti ya shilingi trilioni 1.8 kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Afya katika mwaka wa fedha 2026/2027 ili kuimarisha utoaji wa huduma za afya nchini.
Mchengerwa amewasilisha makadirio hayo leo Mei 11, 2026 bungeni Dodoma wakati akiwasilisha mapato na matumizi ya wizara hiyo chini ya fungu la 52. Amesema kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1.14 sawa na asilimia 64 ya bajeti yote zinaombwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Wizara imepanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 652 milioni 236 laki 871 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hii ni sawa na asilimia 36 ya bajeti iliyotengwa, ambapo Kiasi cha shilingi bilioni 516 milioni 323 laki 356 elfu ni mishahara ya watumishi wa wizara, hospitali na taasisi zilizo chini yake, na kiasi cha shilingi bilioni 135 milioni 913 laki 515 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2026 2027 wizara imepanga kutumia kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 148 na milioni 25 laki 1 87 elfu ikiwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hii ni sawa na asilimia 64 ya bajeti iliyotengwa. Kati ya fedha hizo, fedha za ndani ni kiasi cha shilingi bilioni 789 milioni 458 laki 6 na elfu 9 na fedha za nje ni shilingi bilioni 358 laki 5 66 elfu 578 elfu. Na nitarejea shilingi bilioni 358 milioni 566 laki 578 elfu ikiwa ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya fedha zote zinazoombwa na wizara ni kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 800 milioni 262 na elfu 58.
Naibu mkurugenzi wa chama cha CHAUMMA Taifa David Kiduho amesema mchakato uliotumika kumpata mgombea ubunge wa jimbo la Isimani Daudi Masasi ulikuwa wa haki na wanachama wamekubaliana naye kutokana na uwezo pamoja na wasifu wake.
Akizungumza katika kipindi cha Asubuhi ya Moto, Kiduho amesema Masasi ana sifa na vigezo vinavyomwezesha kwenda kuwatumikia wananchi wa Isimani pamoja na kukiwakilisha vizuri chama hicho bungeni.
Na kwamba imteue Bwana Masasi ni wanachama wetu nao pia ni wa muda mrefu tu kwenye chama cha CHAUMMA. Lakini michakato ya uteuzi ndani ya chama chetu haiangalii ni mwanachama yupi wa zamani na mwanachama wa sasa. Katiba ya CHAUMMA imetoa haki sawa kwa mwanachama yoyote yule. Yaani Daudi Masasi hata kama angekuwa ameingia CHAUMMA leo sasa hivi hapa na tuko kwenye vikao leo vya kamati kuu, na kama kanuni zinaruhusu kwamba mtu kuomba ridhaa ya kwenda kugombea, papo kwa hapo Masasi anaruhusiwa au mtu yeyote anaruhusiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hata hao wanachama pia wamepokea, kwa sababu tulichokuwa tunakiangalia ni CV, sifa na mahitaji ya wanaisimani. Hicho ndio kikubwa tulikuwa tunakiangalia. Kwa kati ya wagombea wale, kamati kuu iliona kwamba Masasi anavyo vigezo, anazo sababu za kwenda kuwawakilisha wananchi chama kwenye jimbo lile la Isimani pale. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie, na ndio maana hujasikia kwamba labda kuna mgogoro, hujasikia labda kuna jambo lolote limejitokeza ndani ya CHAUMMA, na ndio maana tuna hali ya kwenda kushambulia uchaguzi ule mdogo wa jimbo la Isimani, kwa sababu wote waliojaza walikuwa na vigezo, lakini tuliona Masasi ana uzoefu na wewe mwenyewe umeona kwenye sehemu ya taarifa ya mheshimiwa mgombea wetu ambaye amekwambia hapo, amekuwa mzoefu. Tunataka tuwapelekee watu wa Isimani mtu mzoefu, mtu ambaye ana uwezo wa kujua shida, matatizo ya watu wa Isimani, mtu ambaye anaweza akawa sauti ya kuwatetea watu wa Isimani. Kupitia uzoefu wa Bwana Daudi Masasi, hata ingekuwa chama chochote kisingeweza kumwacha Bwana Daudi Masasi kwa sababu ya huo uwezo aliokuwa nao na uzoefu aliokuwa nao Bwana Daudi Masasi. Kwa CHAUMMA tunajivunia kwanza kuwa na mwanachama ambaye tunaamini anaweza akakisaidia chama, lakini pili kwenda kuwasaidia watu wa Isimani. Kwa hiyo kamati kuu isingekuwa na uwezo wa kumwacha Daudi Masasi.
Serikali kupitia Wizara ya Maji imefanya mapitio ya maboresho ya sera yanayolenga kushirikiana na sekta binafsi ikiwa ni katika utekelezaji wa ujenzi na usambazaji wa huduma za maji safi kupitia mfumo wa ubia wa PPP ikiwa ni sehemu ya jitihada za kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama nchini.
Hivi vitu vikianza kufanyika, ni lazima kuwe na interventions. Tafsiri rahisi ni kwamba uwekezaji katika sekta ya maji unatakiwa kuwa endelevu. Hakuna siku itafikia kusema kwamba tumeshafika mwisho wa uwekezaji katika sekta ya maji. Changamoto zitaendelea kuwepo, na hivyo uwekezaji lazima uwe endelevu. Kama uwekezaji unatakiwa kuwa endelevu, ni wakati mwafaka kama taifa kuhakikisha tuwe na mfumo rasmi ambao ni wa uendelevu katika upatikanaji wa fedha, katika kuhakikisha kwamba uendelevu katika uwekezaji usikwame sehemu yoyote ile.
Na ndipo maana utaona sasa umuhimu mkubwa sana. Na katika kuliona hilo, serikali kupitia maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan tuliamua kupitia mabadiliko na kuboresha zaidi sera yetu ya mwaka 2002 toleo la mwaka 2025 kuhakikisha kwamba tunaruhusu sekta binafsi kuingia katika mfumo rasmi wa kushiriki katika ujenzi na utoaji wa huduma ya maji safi na salama. Sasa tunalo dirisha ambalo litatusaidia. Dirisha lenyewe ni hiki chombo, ni huu mfumo wa PPP. Tunayo fursa kama Watanzania na tunayo fursa ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaenda kujengwa kwa mifumo iliyo rasmi na mifumo ambayo ni endelevu. Wito wangu kwa sekta binafsi, washirika wa maendeleo na wataalamu wote waliohudhuria, mchango wenu si wa hiari, ni wa lazima kama tunataka kuijenga Tanzania yetu yenye upendo katika kusambaza huduma ambazo zinatakiwa kuwa karibu. Tushirikiane ili ndoto hii iwe kweli. Sambamba na kumaliza hotuba hii, hatua zifuatazo zinahitajika kufanyika. La kwanza, kutambua na kuandaa miradi ya PPP kwenye sekta ya maji inayoweza kupata fedha kupitia ubia. La pili, kuhamasisha utekelezaji wa gridi ya taifa ya maji kama mradi wa kipaumbele. La tatu ni kuimarisha PPPC kama chombo cha kuratibu uwekezaji wa sekta binafsi kama katika maji. Hili Kafulila ni jambo ambalo unatakiwa kuliangalia kwa mapana yake. Jambo jingine ambalo ningelisisitiza Mheshimiwa na wajumbe wengine mliopo hapa ni kuanzisha mfumo wa ufuatiliaji wa pamoja wa maendeleo katika sekta ya maji nchini. Hili ni la msingi sana na naamini kwamba litakuwa sehemu ya mambo ya kuyasisitiza sana.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupa wakati mzuri kabisa kuelekea kule viwanjani ambapo klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 30 kutokana na ukiukwaji wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara katika mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba uliochezwa Mei 3, 2026 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Tuungane na mwenzetu Frank Vegula kwa undani wa taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka husika za usimamizi wa ligi, adhabu hiyo imetokana na kitendo cha wachezaji pamoja na maofisa benchi la ufundi wa Yanga kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kilichoandaliwa ndani ya uwanja huo. Badala yake, timu hiyo iliamua kutumia nyumba iliyopo nje ya uwanja upande wa pili wa barabara, jambo lililotajwa kuwa ni kinyume na matakwa ya kanuni za ligi kuhusu taratibu za mchezo. Mchezo huo mkubwa uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania ulimalizika kwa sare bao 2-2 huku kila timu ikionyesha ushindani mkubwa ndani ya dakika 90 za mchezo huo. Mbali na adhabu hiyo ya fedha, Yanga pia imepewa onyo kali kwa kuchelewa kuwasili uwanjani hapo kabla ya mchezo huo kuanza. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, klabu hiyo ilitakiwa kuwasili uwanjani hapo saa 10:30 alasiri, lakini ilifika saa 10 dakika 35 alasiri, hatua iliyotajwa kukiuka kanuni za ligi kuhusu muda wa timu kuwasili uwanjani. Katika hatua nyingine, meneja wa klabu hiyo Walter Harrison amefungiwa michezo mitatu pamoja na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 baada ya kupatikana na kosa la kumsukuma makusudi mchezaji wa klabu ya Simba Clatous Chama wakati wa mchezo huo. Adhabu hizo zimekuja wakati ushindani wa ligi kuu bara ukiendelea kupamba moto huku timu mbalimbali zikiendelea kushindana katika harakati za kuwania ubingwa wa ligi kuu soka nchini, huku klabu ya Yanga wakiwa ndio vinara hivi sasa wakiwa na alama 5 mbele ya mtani wa jadi klabu ya Simba ambaye anashika nafasi ya pili.
Asante sana Frank Vegula kwa habari hizo za kimichezo. Kwa nukta hiyo hatuna la ziada. Kabla ya kutamatisha, huu hapa ni muhtasari wake.
Hujambo na karibu Matukio Daima Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na watu wawili wafariki dunia, 12 wajeruhiwa katika ajali ya basi la Classic na lori Iringa.
Vilevile tumepokea maiti mbili. Wote katika hizo maiti mbili nasikia walikuwa ni madereva wote, mmoja wa lori, mmoja wa basi.
Waziri Ndejembi Akerwa na mwenendo wa mradi wa umeme Malagarasi.
Nukta tano za hapa, lakini kwa mwenendo anaoenda nao mkandarasi huyu hauridhishi. Sasa nimewataka kwanza TANESCO.
Wizara ya Afya yaomba bajeti ya shilingi trilioni 1.8.
Ni kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 800 milioni 262 na elfu 58.
Serikali kuimarisha ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya maji.
Fursa ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaenda kujengwa kwa mifumo iliyo rasmi na mifumo ambayo ni endelevu.
Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza taarifa yetu ya habari mpaka muda huu ambao tumefika tamati. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, langu jina ni Shamia Rajabu.
Nami naitwa Frank Vegula.
Ni kusihi tu kwamba usiache kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na X kwa jina moja la Matukio Daima Media. Asante, uwe na usiku mwema.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha nne. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He? Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa Lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 au 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndio hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart. Karibu.
Mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.